Due to public demand, imebidi nikaweze kuwaletea update za Becky, manake naulizwa sana, Roba, mbona utuletee update za Becky manze? Ndio hiyo sasa. Leo katika kipindi cha Becky, ikiwa ni siku ya Friday tarehe 23, utamuona pale Mo akifanya shughuli zake pale, ana prepare ka breakfast kidogo hivi, simu inapiga. Wakati anapokea, anaambia huyo mtu asimpigie tena simu. Kidogo hivi Lexi upande mwingine ama Rutikando anatokea na kumuuliza. Lexi anamuuliza ni nini mbaya uko na masira morning? Alafu Mo anamwambia ni best yangu mwingine hapo anapenda kunikopakopa do. Naam, karibu katika kipindi cha Becky officially. Leo tutaona mambo mengi, tutamuona Jeff anapatikana, tunamuona Pupa akienda kwa mansion na mambo mengi. Tutamuona Becky tena akimvuruga nani? Akimvuruga Lexi. Wacha tujue itakuwaje. Naam, tuendelee. So tunamuona Lexi na Mo wanaendelea ku have chat pale wakati wanajienjoy pale na kinywaji. Tunamuona Lexi anamuuliza Mo ya kwamba Amelia amehamia wapi? Lexi anamwambia, Mo anamwambia Amelia amerauka kwenda kumtafuta nani? Kumtafuta mtoto wa nani? Mtoto wa Moses. Lexi anashangaa, kwani si Moses alisema ama alikuwa hana uwezo wa kupata mtoto? Mo anamuuliza kwani huko unajua Moses ako na mtoto? Lexi anashangaa kidogo hivi. Upande mwingine tunamuona nani? Tunamuona msichana wetu pale, dada wetu pale Trisha akizungumza kwa simu, akizungumza na mtu pale akimweleza kuwa amefikaje na hayo mambo, na anasema kuwa maisha yake yako hatarini. Kidogo hivi tunamuona Junior anafika na kuanza kumuuliza where is Jeff? Trisha anamwambia cool down please, cool down. Najua uko na hasira lakini cool down. Junior anamwambia where is Jeff? Jeff yuko wapi? Na kuuliza Jeff yuko wapi? Kidogo hivi upande mwingine tunamuona Mo na Lexi wakizungumza kuhusu mambo na Moses na huyo kijana. Mo akimwambia Lexi ya kwamba Moses kuna wakati alitimua huyo kijana ambaye ni Pupa, ndio anazungumziwa hapa, na kwamba huyo msichana ambaye alikuwa na relationship na nani? Na Moses, ya kwamba alikuwa tu na Moses peke yake wakati huo, lakini Moses alijua hana uwezo kwa sababu ndio maana yake akafanya nini? Akaamua kumfukuza na kuondoka, na kumbe huyo msichana alienda na ball, na hiyo ball ilikuwa na nani? Pupa. Na Pupa sasa ni wakati inasemekana hiyo mali inafaa ikaweze kurudi. Wakati huo huo tunamuona nani? Becky anafika na kurushanisha maglass pale, huku ameshika kamba na kuanza kumnyonga nyonga nani? Kumnyonga Lexi, huku akimuuliza yuko wapi Jeff. Tunamuona hapa Becky amewaka moto sana. Becky amewaka moto kwa sababu gani? Anaamini ya kwamba Lexi ndio huenda akawa amemteka nyara mtoto wake ambaye ni Jeff. Mo anajaribu kuingilia kati lakini wapi. Upande mwingine tunamuona Junior amekuwa mkali sana. Anamwambia Trisha wapi Jeff? We, ako wapi Jeff? Kidogo anaanza kumnyonga pale. Anaanza kumnyonga ile seriously. Kidogo tunamuona Pupa na nani? Pupa na Amelia wanaingia. Wanaingia, Amelia anajaribu kumtoa nani? Kumtoa Junior kwa nani? Kutoa Junior kwa Trisha, lakini wapi? Junior amewaka moto. Junior amewaka moto kwa sababu gani? Anataka mtoto wake ambaye ni nani? Ni Jeff. Kumbuka Jeff amepotea hivi karibuni na amekuwa kisakwa sana na Junior pamoja na nani? Na Becky. So tunamuona nani? Junior anapokea simu pale. Anapokea simu na kuondoka na kuwaacha Amelia, Pupa na Trisha pale. So ni wakati pia Pupa anaamua kumuongelesha nani? Trisha na kumweleza ya kuwa so kumbe wewe ndio uliua baba yangu. Trisha anashangaa, huyu ni nani? Anasema alijua ya kwamba Moses hakuwa na mtoto. Kidogo hivi upande mwingine nani anapigiwa simu? Lexi. Mo anapigiwa simu ya kwamba mtoto amepatikana na ako nyumbani. Kwa hivyo anamwambia Becky awachane kumfinyilia nani? Lexi pale kwenye meza, huku amemfunga mikono. Alikuwa anataka kumdunga na uma bana. Lexi hajaifikishwa hapa bana.
So tunamuona Becky anatoka mbio na kuondoka. Lexi anabaki haamini kabisa kila ambacho kimefanyika. Na hadi alimuuliza Mo ya kwamba mbona wakati nani alinishika huku nitetea? Mbona huku nitetea? Mo anamwambia ni kwa vile niliogopa, manake sijaiona dadangu akawa katika hiyo state. Yaani hajaiona dadake Becky akiwa amewaka moto. All along tumemwonanga tu ametulia na ni mpole. Huku pande mwingine tunamuona Pupa anaendelea kumuuliza maswali nani? Anaanza kuuliza maswali Trisha ya kwamba hiyo ujanja yake itaisha. Trisha anajaribu kuwaka moto na kumtishia na kusema ya kwamba wewe ni kama umekuwa blackmailed na huyo Amelia, na nakuhakikishia ya kwamba uondoke hapa haraka iwezekanavyo kabla kitu chochote kikufanyikie. Amelia anamwambia Pupa, si nilikwambia? I told you, now you have to face it. Bas, Amelia akaondoka, akawacha nani? Trisha na Pupa kwenye hiyo room. Kwa hivyo Pupa anamwambia mimi sikuogopi hata ufanye nini. Na huku Trisha anamwambia ondoka tu, wewe ni kijana mdogo na uko na ndoto zako, yani you have your own ambitions. Kwa hivyo hakuna haja kitu mbaya kikufanyikie ukiwa hapa. Anajaribu kuinuka lakini Pupa anamrudisha chini na anamwambia relax, relax na haina pressure. Trisha anamwambia wewe najua umekuwa blackmailed na Amelia. Lakini mimi nakwambia kwamba ondoka hapa kabla kitu mbaya kikufanyikie. Pupa anamwambia mimi sina haraka na wala siondoki hapa. So tunamwona Pupa anaondoka na kutembea tembea kwa hiyo room akikagua kagua hiyo apartment ambayo ni ya babake Moses. Kumbuka Pupa ndio mtoto wake nani? Moses, na ndiye anatakaye anafaa afanye nini? Aridhi hiyo mali. Na hii mali kumbuka iko kwa mikono ya nani kwa sasa? Iko kwa mikono ya Trisha. Unaona? Sasa hivyo ndo mambo yako. So anaketi pale kwenye kochi, huyu ni Pupa, alafu anapata kibeti fulani pale, anakishika, anakisorora, anakichunguza, huku akisorora hiyo mansion kwa makini sana. Kwa hivyo Pupa anamwambia Trisha itabidi amezoea hiyo hali yenye imeanza na kuendelea, la sivyo ajiondoe, kwa sababu Pupa anasema yeye ako nyumbani na ako kwa mali ya nani? Ya babake. Na anamwambia yeye hapendi underation. Kumbuka Trisha amemwambia yeye ni mtoto na bado ni mchanga na bado ako na ambitions. Kwa hivyo hakuna haja hizo ndoto zake ziharibike kwa sababu kutakujwa. Kwa sababu Trisha yeye naye ni nani? Yeye ni yule msee. Lakini Pupa hapa anamhakikishia ya kwamba yeye hatambui anything na hata hatambui sheria. Na akifika pale hiyo extent ya kumuendelea kumwandarisha ama kumwekea pressure, ndio atajua Pupa ni nani. Tunamuona Trisha anaondoka, ananyanyuka na kuondoka. Upande mwingine, baada ya Lexi kuona ya kwamba Mo alikataa kumtetea wakati sistake alikuwa amemkaba koo, yani Mo huku Lexi huku amefanya nini? Amemfunga mikono. Lexi anaamua kumfukuza nani? Mo na kumwambia aondoke na kusema ya kwamba hataki mtu yoyote pale ndani. Kwa sababu hakuna chenye yeye amemsaidia. So tunaona Mo anajaribu kumbembeleza lakini wapi. Kwa hivyo Lexi anamfukuza. Sasa hatujui kama ako serious anamaanisha ama ni hasira. Wacha tuone. Upande mwingine tunamuona Becky wakati anafika nyumbani anamkuta Jeff. Jeff anafika anawaambia, nyinyi mbona mna panic? Mbona mna panic? Mna overthink manze. Yeye alikuwa ametoka tu kidogo kwenda kujivinjari. Na huku kumbuka, huku Jeff anaongea akicheka. Becky amejam, anamwambia niambie ulikuwa wapi? Lakini tunamuona Jeff ana smile tu. So hiyo smile inampa hasira sana nani? Becky. Ya kwamba huu mtoto namuongelesha na yeye naye ananismailia tu. So mambo, kumbuka wakati huo huo wote wako wote na nani? Na Junior pale. So Junior anajaribu kuuliza kumwambia nani? Becky atulie kidogo ili wakaweze kuminterrogate huyu mtoto, ndio ndiposa akaweze kusema alikuwa wapi. Unaona? So Becky anaboeka na stories za huyu mtoto, manake anamwambia mbona una panic na mimi ni mtu mkubwa?
Inabidi amwachie buda yake akaweze kubonga naye hapo na kutoka nje. Wakati anatoka nje, kumbuka ni Becky, wakati Becky anatoka nje, tunaona anazungumza kwa simu na nani? Na Mo. Mo inaonekana kwamba amefurahi sana kwa sababu Becky alifanya jambo nzuri sana. Kumbuka Mo ni adui wake Lexi. Kumbuka Mo ndiye alikuwa anataka kumwangamiza nani? Lexi hadi wakati alikuwa kule hospitali. Na so tunamuona anamsifu sana Becky kwa sababu alifanya kazi nzuri, lakini Becky anamwambia manzee, mi hiyo si funny but niliattack mtu wrong. Mo anamwambia mtu wrong wapi? Huyo mtu ana roho chafu, ako na roho chafu hadi sijui akasema anataja suruali ama nini, suruali yake ni chafu. Hivyo alisema hivyo Mo yani. So tunamuona Becky anamwambia iwapo atakuja hivyo, lakini Mo anamwambia wacha nitaona. Kidogo Mo anamuuliza kuhusu mambo na huyo kijana. Kumbuka kijana sasa ni Pupa. Anamwambia kwamba Amelia alienda kukutana na yeye na tena amerudi tena. So kumbuka hawajui ya kwamba Pupa tayari ashafika wapi? Kwa Moses ambaye ni babake kule kwa mansion. So tunaona Becky anaamua kuondoka wakati wanamaliza kuzungumza nini kwenye simu na nani? Na Mo. Alright, upande mwingine tunamuona Trisha ni wakati anazungumza kwa simu huku akiwa na wasiwasi sana, na yule mtu ambaye anazungumza naye Trisha anamueleza ya kwamba afanye yani amsaidie kwa haraka sana kwa sababu vitu zinaendelea kuwa wasi upande wa kwake. Trisha mambo inaendelea kumharibikia ama kinaendelea kumramba. Manake anasema Amelia amekuja na mtu mwingine hapo, mtu anakaa tu sijui vipi, alafu inasemekana huyo mtu eti ni mtoto wake nani? Moses. Lakini tunaona ya kwamba ni kama vile atasaidiwa kwa sababu anatuliza jazba na kutulia. Upande mwingine tunamuona Becky na Junior wameketi pale. Becky anamuuliza Junior kwamba mbona mambo mabaya huwa yanamfanyikia, ama wakati kitu mzuri kinamfanyikia kingine kikubwa kibaya kinakuja kinatendeka. Junior anamwambia wewe usijali, this is life. But tunamuona Becky ako na wasiwasi sana kwa sababu anasema ya kwamba ni kama ako allergic, ni kana kwamba ako allergic to problems, ama mashida. Kidogo hivi tunamuona Amelia anaingia. Wakati Amelia anaingia anawauliza shida ni nini, anawauliza shida ni nini, hawanyamazi, hawazungumuzi. Shida ni nini, hawazungumuzi. Kidogo anauliza Jeff alirudi, hawazungumuzi. But Junior anasema Jeff alirudi na ako. So Becky anamuuliza umetoka wapi? Amelia anamwambia nimetoka kwa nani? Kwa Moses. Ati umeenda huko umepeleka Amelia anasema amepeleka Pupa kwao, ili kwa sababu hiyo mali ni yao na akaweze kukaa huko kwa mansion. So Becky ako na wasiwasi kwa sababu inakuwaje Amelia anajua tu vizuri Trisha ni nani. Yani anamwambia mbona mam huoni ni kama umekuwa too fast na hii maneno kumpeleka Pupa kule na unajua vizuri Trisha ni mnyama, Trisha ni mtu mbaya na hata anaweza mfanyia kitu mbaya. Lakini Amelia anamwambia usijali, Pupa ni kijana mkubwa na anaweza deal na nani, atajua vile atadeal na nani, na Trisha. So hayo ndio mambo ambayo yatafanyika katika kipindi cha leo siku ya Friday, kipindi cha Becky. Vile vile tutaona Trisha na wakati anarudi kwa nyumba anapata mlango umefungwa na huku Pupa anazungumza kwenye simu, anataja some 35K hapo hivyo, lakini Trisha anazidi kugonga mlango akisema ya kwamba awache kuzungumza kwa simu, yeye atambui, amfungulie mlango akaweze kuingia kwa nyumba, na huku anamwambia Pupa ya kwamba mapolisi wako njiani wanakuja. Pupa anamwambia wacha wakuje. Wacha wakuje kwa sababu mimi sina shida, mimi niko kwetu, niko kwa babangu. So tunaona hivyo Pupa amewaka moto. Pupa amewaka moto. Upande mwingine tunamuona Lexi ako kwenye kioo pale anauguza majeraha huku akisema ya kwamba yani Becky anaweza mfanyia hivyo, lazima atalipia ama lazima Lexi ata revenge. Kidogo hivi tunamuona Mo anakuja na kajuice pale na kumuuliza umetulia, hope umetulia, lakini Lexi ananyamaza tu na kumuuliza unasemaje? Okay, inabidi nani Mo anamwambia kuhusu vile Amelia alikutana na Pupa tena kwa mara nyingine na tena kwa mara nyingine. So Lexi anamuuliza kwani hiyo kitu iko serious hivyo? Akasema Na Mo akamwambia, nashangaa sana hauko in good terms. Yes, hauko in good terms na mamako, lakini inakuwaje anapeana mali kwa mtu mwingine ilhali wewe mtoto wake uko hapo? So tunamuona nani? Tunamuona Lexi anamwangalia tu bila kusema chochote. Before that, tunamuona Lexi anaambiwa na Mo ya kwamba hiyo story yote ya Jeff kuondoka ama in case of anything ingemhapenia ilichorwa na nani? Ilichorwa na Trisha. Kwa hivyo tunamuona katika hii kipindi wakati itakuwa inaisha, tunamuona Lexi anatangaza moto ama anatangaza vita ya kupigana na nani? Si kupigana wo, yani lakini ya kurevenge na nani? Trisha, kwa sababu yeye ndiye amefanya akapitia hayo mambo yote Becky kukuja kumdhuru. Na hata hivyo Becky achunge sana kwa sababu huenda kuna kitu kinaweza mfanyikia kwake. Thank you so much for watching and listening. This is your favorite YouTube channel Tom Warobato TV. Uko nami hapa Tom Warobato. Asante sana, nilikuwa nimewamiss na lakini nimesema vipi? Nimerudi. Tutaendelea kupiga hizi show za Becky na tukiendelea, endeleeni kuwatch video zetu za comedy na zinginezo. Asante sana, asante sana, asante sana. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na hata pia kushare. Bye bye.